Naam, ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki, ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Share, like, pia subscribe Baraka1 TV ili uwe kwanza kupata haya matangazo, na pia usikose kutembelea B1 TV Channel 2, na kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kusikiza raia wana nini cha kuzungumza.
Habari yako bwana mtangazaji. Ya, huyu ni Elisha kutoka Kenya. Ya, bwana mtangazaji, nilikuwa nataka tu kuongea jambo kidogo kwa sababu ya mzee wetu hapa, kulingana na venye amesema siku ya leo kuhusiana na wale ambao eti wako wanakemea serikali, wanamlaumu presida, wanalaumu serikali, sijui kuwa ni roho, zile roho zinapashwa zikemewe, sio vitu gani. Mimi nilikuwa nataka kusema tu kidogo, bwana mtangazaji. Sisi sote tunajua tuko nyuma ya Presida Felix Tshisekedi na tuko nyuma ya serikali yake, unaona, na population ndiyo ilimchagua na ndio maana iko hapo mahali alipo saizi, na wale wapolitisie wote kama wako hapo ni kwa sababu ya population yote ya Kongo. Nafikiria bwana mtangazaji, haiko mtu kuwa anakosoa serikali yake na anakosoa rais wake ama kumkashifu ama kukashifu serikali kuwa huyo mtu anaonekana iko na maroho, hapana, ama ni roho za kukemea, hapana. Unaona, nafikiria mkila nchi kuko na demokrasi, unaona. Zingine nchi kama serikali haifanyi mzuri, wanafanyaka manifestation, wanaifanyaka nini na kumkashifu presida. Unaona, sisi hatufanyi hivyo kwa kuchukia serikali, hatusemi jambo ya kukosoa serikali ama kukosoa presida ama kukashifu serikali. Tunaikashifu kwa ile vitu ambavyo tuko tunaona hawafanyi, hawatekelezi, kama wao njo wako wa responsable wenyewe wanaangalia population yote ya Kongo. Unaona? Okay, tuseme hivi kama hivi saizi hapa tuulizane tu maswali tu, tuulize swali ama niulize mzee wetu hapo ya kwamba kama si wazalendo leo tungekuwa wapi? Kama si wazalendo leo, kama si wote Kongo yote kama hivi wao bwana wameshafika mpaka Kinshasa. Unaona? Na tuko nasikia pia wazalendo wako wanajireklame sana, wakicomplain sana juu ya hawapati msaada yoyote kutoka kwa serikali, ni ya chakula, ni ya madawa, ni ya maminisio, hakuna. Unaona? Sasa kama sisi population hatukosoi serikali, hatuwakashifu ile kitu ambao wako nafanya, hawawezi fanya chochote. Na kitu moja tujue sisi Wakongole, hawa wapolitisie wetu ni polisi wenyewe wako na vichwa ngumu. Serikali ya Kongo iko na kichwa ngumu. Unaona? Pasipo kwenda nao haraka, hawa watu hawawezi fanya chochote. Unaona? Haiko kama mtu ako na ana kashifu raisi, ana kashifu serikali yake kuwa haipendi. Hapana. Na tunajua si wote tuko na macho, tuko na akili, tunajua kitu kenye iko nafanya, tunaijua vizuri sana. Na anaendelea kufanya vizuri, lakini anaegemea ngambo moja. Anaegemea tu ngambo ya madialogue, lakini hii ngambo ingine haegemei, haiko kabisa.
Okay, bonsoir Papa Rajabu. Bonsoir, bonsoir. Kuna kitu mimi nataka kuzungumzia. Wakati uko nasema Joseph Kabila mustaafu, yani presida mustaafu aliyestaafu ameanzisha rebellion. Papa Rajabu, nitakwambia kitu kimoja.
Kidogo uko nakosea. Kwa sababu gani? Huyu jamaa Kanambe akiwa rais wa nchi ya Kongo alikuwa rais na ni rebele. Unaweza kosa kunielewa, lakini ndio anakuja kuthibitisha kuwa alikuwa rais na ni rebele. Na hii kitu nimekuwa nikizungumzia sana hata kabla hii mambo haijatokea. Huyu Kanambe, Hippolyte Kanambe, alikuwa rebele tangu zamani alivyoingia kwa madaraka. Hata kabla hajaingia kwa madaraka alikuwa rebele. Sasa si ati anaanzisha urebele wakati ameacha madaraka. Hapana. Uliona wapi rais anaua wanajeshi wake wakati wanapigana na maadui? Katika historia ulisikia wapi? Mamadu ameuliwa vizuri sana na huyu jamaa, kwa sababu Mamadu alikataa kutii na kusalimu amri alivyoambiwa aache hiyo vita ya kupigana na wale M23. Tuache kukuwa na danganyo, mandugu zangu, tuache kukuwa na danganyo. Hawa Wanyarwanda, na mi nasema kila siku, hawa Wanyarwanda ni watu hatari sana, ni wauaji nambari moja. Wakati walibeba maiti ya Mamadu wakaiweka kwa Land Cruiser, wakaenda wakaipiga bomu, ati amepigwa bomu. Ilikuwa uongo, ilikuwa montage. Mamadu alinyongwa, Mamadu alinyongwa. Kulikuwa na mkutano pale Beni, akaitwa na wakamunyonga par force. Tukae tukijua ilikuwa hivyo, hakuna cha rokete wala nini. Mamadu hakufa na rokete, maiti yake ilichomwa, lakini Mamadu hakufa na rokete. Sasa wewe unataka kuniambia pia Kaskela alikufa na rokete? Unataka kuniambia Mbuza Mabe alikufa na rokete? Unataka kuniambia Generale Mudohu alikufa na rokete? Huyu mwenye alikuwa kiongozi wa wazalendo kitambo. Unataka niambia Vita Kitambala alikufa na rokete? Yani sijui nitakuambia nini wala nitasema nini wala kufafanua nini. Huyu jamaa alikuwa rebele tangu zamani. Vile umefika kwa pwe ile yenye mimi najua, wakati umetamka anakuja kujitafutia ama kujichimbia kaburi mwenyewe. Hiyo ndio ilivyo. Unaona ndugu yangu, na hawa jamaa shetani anawadanganya, anawapa motisha, lakini wakumbuke mvua wakati inanyesha, wakati inakaribia kuisha, huwa inaleta ile matone makubwa makubwa, na ndio imeisha kabisa. Lakini wakati inatonya pole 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 pole, hiyo mvua kuisha huwa si rahisi. Sasa wakati wanajipiga vifua, hiyo ndio vifua vya mwisho ndugu yangu Rajabu, hiyo ndivyo vifua vya mwisho. Kama kuna mtu ameharibu Kongo, basi ni huyu Josefu Kabila ambaye anajiita Josefu Kabila. Hiyo ndio kitu iliyo.
Hiyo ndio kitu yenye iko ambapo huyu Kanambe alikuwa rebelle tangu alikuwa rais wa Kongo. Hiyo miaka yote amefanya kwa kiti ni ya rebellion. Mi siwezi sema alikuwa rais wa nchi, alikuwa rais rebelle. Sasa anathibitisha huyu jamaa alikusanya vikosi vingi sana. Sijui kama nilishawahi kupa story, niliwahi beba moto ya sécurité pale Mahagi. Mi nilikuwa naenda Kisangani, yeye alikuwa naenda Bunia. Walinisimamisha pale kwa ile red block yao barrière. Sasa barrière lazima usimame ufanye maformalités. Apolisi hawakujua gizi niko mu Kongole tu, nilikuwa na voiture ya plaque ya Tanzania. Sasa wakati nataka kuondoka, jamaa moja kaja ule wa sécurité, ngasema bose, nataka unisaidie, mi naenda Bunia hivi na hivi, alafu pia sitafika Bunia, mi naenda barrière mahali panaitwa barrière. Sasa wakati tuko tunaenda, tukakutana na msafara Land Cruiser kama zaidi ya 10 Land Cruiser. Hizo Land Cruiser zimejaa wanajeshi, tena wako bien arme, macompact wamezivaa mbaya mbovu. Mi nikasema na hao mbona wanakaa Watusi? Huyu akaniambia nyamaza. Walivyomaliza kupita, akaniambia hawa watu, unaona ile milima inatoka kule mbali mbali kabisa, karibu 25 kilomètres a 15 kilomètres kule mpori. Akaniambia hawa watu wako kule na wako na bunduki kale kale, wamezijengea kule, wako na ng'ombe nyingi sana kule. Sasa walipotu informer gizi kule kuko Watusi na wako na ng'ombe, tulienda kule watu wa renseignement. Walivyofika kule wakapata kambe kubwa sana mno, kambe kubwa. Wakashangaa, munafanya nini huku? Anasema sisi tunachunga ng'ombe. Ng'ombe eh, ndio tumeona ng'ombe, lakini sasa mbona mumeweka huku masilaha kale kale za nini? Anasema sisi tunachunga ng'ombe. Nani aliwaleta huku? Wakasema ongea na huyu. Walivyoongea, huyo mtu wa sécurité ndio alikuwa ananieleza, na tuko naenda, tuko naye mgari yangu, akasema huyu jamaa akaniambia, wakawaambia muongee na huyu mtu. Wakati waliongea naye alikuwa ni huyu Kanambe akiwa kwa hii madaraka ya Kongo.
Mzee wa Baraka, nakusalimu ndugu yangu. Habari ya mchana wala asubuhi, hali kwa ye kule kwetu. Tunashukuru tu sana kwa kushikia façon tushauria na information napeleka inetujenga kabisa ndani yetu hapa Lubumbashi. Najisalimisha kwako ni mzee Bakukima Lubumbashi. Siku mingi sikusikie, kuna kwa wakati ulitupotea, hatujue ulielekea wapi mzee wangu. Tulitaka tu kusemea kidogo kwa ile tunachukua kwa banduku banasemea pa chaîne yetu ya Baraka TV. Unajua ni kweli Mzee Kabila iko Kongomani. Mzee Kabila alikuya kuya tu hapa Kongo na tukamfanya Katange, ni Sheba Katange, tulimfanya Katange na mzee wetu anesha fariki mzee Kyungu Kumwanza. Kwa nakia mwisho mwisho mzee alisemea anasema tunajua alikuwa na godio yake na atulurishe njina yetu tulimpatishia, bali mumpatia njina ya kusema ile njina ichukue ya pesa Nashikia wakati Kyungu kumwanza alikuwa kuikala akaona ke umu jamaa ni mauaji tuko naua, alikuwa kuona ke huu mjamaa nataka kunyua na mie sasa hivi nakuwa mimi naona njoo, alikuwa anamkwepa tu, anakaangalia tu sasa, huyu akili yake iko mzuri, ule sio mkongomani mzee, sio Katange. Kama ni Katange tanke mkongomani anaweza fanya biko nafanya alipasha kwa kufanya ile discours hata hapa Katanga, na tunaangalia sie bakatange tunasema huu ni wetu kabisa, na tulitaka kumchunga na tulitaka kuona faso gani banaweza kuongea na gouvernement na kukuta kwa shida hata moya. Me anatumikisha nguvu par rapport akili, anaenda kufanya discours pale Rwanda, eh? Anatuma pa Kongo, eh? Tuone benye anaongea biashipo mana bina akili kabisa kwanza, eh? Mi sijui akili yake kwa wapi, hmm? Mi sijui ni kweli beko nasema ni lettre ayue kitu kwanza, eh? Beko naongea sijui anaongea nini, tuko na shangala sana, maongezi yake haitoshe kabisa mzee, eh? Haitoshe kabisa mzee. Ye akuje kwanza hapa Kongo vile konaeleza ke ni Katange bamwatie Uvira aingilie Kalemie akuwe abambe Grand Katanga akuye kwanza, tutamsubiri hadi mwisho na kuna kenye atafanya. Ni mjinga sana ule mzee, hatumtukane na hii radio yetu haiko kutukana mzee, hatumtukana pana, tuko na sema benye anafanya ni bibaya, benye biashipo akili mkichwa, akili yake haistahili, haitoshe kabisa benye ko naongeongea na benye ko nafanya madiskuri yake ya kijinga kijinga ile. En tout cas merci mzee wangu, nashukuru sana kwa radio yetu. En tout cas merci.
Naam, hao ndio ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Asante sana kwa wote. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto kutoka Baraka1 TV.